Na namshukuru Mungu tunaendelea vizuri, sijui nyie, na Mungu ametupa kibali leo tumefika International Airport kupokea kombe kubwa barani Afrika. Yale mateso na jasho na damu kutoa sadaka kwa ajili ya mpira wa nchi hii. Haya ndio matunda ambayo tumekuja kuyapokea. Tunakuja kupokea kombe la 29. Tunaenda kuweka rekodi barani Afrika na nchi zote za jangwa la Sahara. Kwa hii ni kombe la 81 Yanga anachukua katika maisha yake. Ndio timu ya kwanza katika nchi za jangwa la Sahara mwenye makombe mengi. Yanga makombe 81, Simba na makombe 55. Sasa hivi kwa makombe yote kwa ujumla. Na Yanga ndo anaweka historia kwa kuchukua kombe kubwa ili la Ligi Kuu Tanzania Bara mara 29 na kuwa bingwa wa kihistoria. Sasa hizi takwimu na hizi data ni lazima tuzihifadhi, na nyinyi waandishi ni kazi yenu kubwa sana kuambia jamii kwa timu hii ndio imeweka rekodi kuliko timu nyingine yeyote duniani kwa sasa, ndio Young African peke yake. Na hapa tumekuja kuwa kama matomaso mashuhuda kuliona kombe kubwa ambalo NBC wamelitengeneza, na sisi tumekuja kuliona kwa macho yetu, na tumekuja kuliona kwa macho na tutashuhudia katika hilo.
Hii inaleta taswira gani kuweko gari kama hii?
Kwanza taswira kubwa tunataka tuwafundishe, tunawafundisha mpira duniani. Yaani duniani na nchi nyingi duniani wanatakiwa wajifunze. Unapofanya jambo kubwa ni lazima ujipongeze. Msimu uliopita tulifanya paredi kubwa. Hii sasa hii hatueti paredi, hii ni sikukuu. Ndio maana ukiona huku nakuta mamilioni ya wananchi wapo kule wanakanyagana, wanataka kusubiri hii jambo kubwa. Unapofanya jambo lolote kubwa katika maisha yako ni lazima ujipongeze. Hii Yanga maana yake wanajipongeza, maana yake kwa kazi kubwa ambayo amefanya tangu mwanzo wa msimu mpaka mwisho wa msimu. Haya ndo matunda ambayo ya kufanya kazi kubwa zaidi. Kwa hata darasani mtoto ambaye akifanya vizuri unampa zawadi, na mtoto akifanya vibaya lazima mwadhibu. Kwa sisi nimefanya vizuri napata zawadi, na timu zingine ambazo zimefanya vibaya wana kila aina ya sababu ya kujiadhibu wenyewe. Inawezekana kujitukana, kujisimanga au kuamua mwenyewe ama kwa nchi ili wasubiri timu kubwa inapofanya sherehe yake kubwa zaidi.
Kumekuwa na sintofahamu katika ligi hii ya Tanzania Bara kati ya Yanga na Simba kwenye suala zima la ufungaji bora, Saido huku Fiston Kalala Mayele. Kwa uelewa wako wewe hili labda unaliwekaje sawa?
Kwanza ili huu sio mjadala. Haya ni mambo ya kitoto ambayo tunapenda sana kuyapromote katika mpira wetu. Boimanda, msemaji wa bodi ya ligi, msimu uliopita waliweka kanuni, hata sio Boimanda, hata katika kanuni za FIFA chapter number 94 namba 99 wameweka hiyo, yani wameweka clear kwa mtu yoyote ukiwa na magoli mengi mkifungana, mtu mwenye magoli ya penalty kiuhalisia ahesabii magoli mengi, ambao mwenye magoli ambayo sio penalty anapewa credit. Msimu uliopita walifungana kati ya George Mpole pamoja na Mayele, na akatoka hadharani Boimanda akazungumza hiyo kauli, si ndio? Hizi kanuni ni zipo, yani tusifanye kufanya balance, yani tusiweke mjadala ambao baadaye tukaanza kufanya conversation kwa watu ambao haina maana yoyote. Turudi kwenye kanuni za FIFA, hata kama kanuni msimu mmoja tunga, lakini kanuni za msimu uliopita kama hazijarekebishwa zinasimama vile vile, ni kwa mujibu wa sheria tu. Yaani kwa mujibu wa sheria haina mjadala wowote. Haya mambo nyie tu watu wadogo wadogo wanataka kufanya kupata publicity, yani wanataka kupata ile huruma ambayo haina thamani yoyote. Kaka, ni kunarudia tena ndugu zangu, kila timu inapoenda katika mashindano yote makubwa wanaweka malengo yao. Malengo ya kwanza nimesema timu yoyote inapoanzishwa ni lazima uchukue vikombe, si ndio? Nikwambia na mwanzo wa msimu nikwambia malengo ya Simba msimu huu, Barbara Gonzalez alizungumza akiwa pale Mbagala, alizungumza tarehe 8, akasema lengo la Simba waende nusu finali kabingwa. Wakasema lengo la Simba achukue ngao ya jamii. Lengo la Simba achukue ligi kuu Tanzania bara. Lengo la Simba achukue FA. Lengo la Simba asema achukue kombe la Mapinduzi. Hayo ndio kwa malengo makuu ya Simba, sio kiatu. Sio umeelewa? Tuwaulize mashabiki wa Simba, anatakiwa waulize viongozi wao, malengo ya msimu huu mmefikiza? Kama hamjatimiza, manake ndio hiyo changamoto ambayo tumesema hao wenzetu kipindi ambacho tunachagua viongozi wao kwa chagua wezi, na wao kwa mujibu wao walizungumza kabisa katika mkutano wao, kama mnakumbuka, walisema huyu jamaa ameuza magari, hawakusema. Yes, walisema wenyewe kwa sisi kuwachagua viongozi wazalendo katika vilabu vyetu, wao kuwachagua wezi. Kwa kama chagua wezi, maana yake lazima waulize katika msimu, je, malengo ya msimu mmetimiza? Kama hajatimiza, maana yake msipende kujificha katika vitu ambavyo vile mfungaji bora wa CAF. Yaani kama anaweza kuadhibu wazungu, Waarabu na timu nyingi barani Afrika anawafunga, anakuwa mfungaji bora. Sembuse ligi tena Tanzania bado mnyang'anye kuwa anastahili kuwa mfungaji bora kwa mujibu wa vigezo vyote vya CAF, vya FIFA, vya TFF, hata vya shetani na Mungu, ni Fiston Kalala Mayele peke yake, kwa sababu ndio ametimiza. Kwanza amefunga magoli ambao duniani hakuna. Na wewe nikupa mjadala nikwambia kwa sasa barani Afrika hakuna striker kama Fiston Kalala Mayele. Nyie mko mnafundisha na Peter Shalulile. Kipindi kile nilikuwa naambia Huyu Mayele duniani kwa sasa yani ameshindikana, yani hadhi yake ni Haaland. Acha hivi visteka vidogo vidogo. Kipindi kile mkunielewa, lakini sasa hivi mnaanza kunielewa. Ndio haya magoli ambayo anafunga. Magoli anafunga ambayo unamwona kabisa mtu anatani, anachukua mpira, anachukua kwanza, anapiga magoli ambayo duniani. Sasa wewe Saido ana magoli 10 ya penalti, unasema atakuwa mfungaji bora. Yaani sisi wa Tanzania tu waandazimu. Yaani tumpe mtu mwenye magoli 10 ya penalti na mtu hana hata goli ya penalti ndio mfungaji bora. Watanzania watasimama na striker bora barani Afrika kwa sasa. Fiston Kalala Mayele Snake ndio mfungaji bora, ndio MVP bora msimu huu. Yaani mtake msitake, mpende msipende, ndio mfungaji bora, ndio striker bora msimu huu.
Kwa mujibu wa afisa habari wa bodi ya ligi Boimanda amesema kwamba kanuni hii haipo sasa hivi, ila wanasubiri kamati ya tuzo mwisho wa siku ije kutoa mjadala katika hili.
Kwanza nataka uelewe kitu kimoja. Kanuni hizi hawezi kusema kanuni hii haipo sasa hivi. Sisi tu tuweka mjadala, huu ni mjadala wa wazi, sawa? Na hapa kidogo hapa hizi ni TV kubwa, lazima tuwape watu maarifa. Kokote sheria kokote duniani au kanuni kokote duniani. Kama kanuni ilipita msimu uliopita, sawa? Haijafanywa mabadiliko, ile kanuni inasimama. Si umeelewa? Mpaka ifanywe mabadiliko ndio inakufa. Kwa mfano, nakupa mfano mzuri. Msimu uliopita Ngao ya Jamii walikuwa wanachukua bingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara na bingwa FA, wakaweza nini Ngao ya Jamii. Msimu huu wakafanya marekebisho kwa Ngao ya Jamii wanachukua zile timu nne za juu, wanafanya nini? Wanashindanisha, wanapata bingwa nini wa Ngao ya Jamii. Wamefanya nini marekebisho? Lakini wasingefanya marekebisho, kanuni ya msimu uliopita ingesimama. Hiyo ni kwa mujibu wa sheria, tuna na kanuni vidogo vidogo. Unatakiwa muelewe. Kanuni hizi zipo maana kama msimu uliopita, msimu huu kama hajafanya marekebisho, kanuni ya msimu uliopita imebaki vile vile. Haya mambo ya kubalance msimu uliopita tulifanya makosa makubwa sana. Huu mpira wetu unaheshimika duniani. Mimi nimetembea hizi nchi za watu, nimeona watu wanaheshimu mpira wetu. Mpira wetu usiweke dosari dakika za mwishoni. Si umeelewa? Kama imeshindikana kanuni, twende kwa kanuni za CAF zinasemaje au za FIFA zinasemaje? Si ndio? Tukienda hapa kama kote pako kimya ndio mfanye hiyo balance. Lakini msifanye balance katika mambo ya msingi. Mwanaume anapambana usiku na mchana, jasho inamtoka, anapambana afunga magoli ya shida. Alafu wapuuzi wachache waanze faje? Waanze kumnyima magoli yake. Mtu ana magoli 10 ya penalti anakuja mfungaji bora. Ndio maana akasema Boimanda, mimi kauli yake si hapa. Yaani kauli yake hii hapa. Bahati nzuri. Boimanda kauli yake mimi hii hapa. Ushahidi upo. Si ndio? Yeye mwenyewe anazungumza mwenyewe akasema hii hapa.
Kauli ya msimu uliopita.
Kaka, mimi unajua kitu kimoja, useme msimu uliopita hata msimu huu, si ndio? Mimi nabaki katika kanuni ambayo basi kauli yake tuseme haipo. Ah, tuende kwa kanuni za FIFA nasemaje?
Jana amesema kwamba kanuni ile ilikuwa haipo, wanasubiri kamati ya tuzo ndio hiyo mwisho wa siku ije kutoa ili
Nimekwambia kamati ya tuzo ndio tutafanya makosa kama msimu uliopita brother. Msimu uliopita tulimnyima beki bora Baka Nondo Mwamnyeto, kama nakumbuka, si ndio? Alikuwa na kadi moja ya njano mpaka msimu unaisha. Timu yake alisaidia mpaka Ligi Kuu Tanzania Bara, amekuwa bingwa. FA alikuwa bingwa. Ah, Ngao Jamii alikuwa bingwa. Si ndio, umeelewa? Alifanya kila kitu, vikombe vitatu alichukua. Na ligi kuu ndo alicheza mechi dakika nyingi sana kuliko mtu yoyo. Lakini wakamnyang'anya. Wakafanya balance akampa Inonga ambako ana kadi nyekundu mechi ya Costa ipa kadi nyekundu na acheza mechi chache na timu yake kwa hana kikombe chochote. Mkabalance namna hiyo. Na msimu huu msitaki kubalance. Tunataka tuheshimishe mpira wa nchi hii. Striker bora duniani ili mastrika wengine waje kuvutika. Ukienda Tanzania ukifunga maana yake unaonekana bado unapata thamani. Aheshimike maana yake ni Fiston kama amefunga magoli mengi na inaonekana striker. Yaani leo duniani kwambia eti kiungo ndo amekuwa mfungaji bora atakuelewa? Si umeelewa? Kwa hata masteka hata avutika kuja katika ligi ya Bongo. Kama mtu msimu uliopita mlimnyang'anya. Alifunga mechi na Mtibwa goli mkamnyang'anya. Magoli mechi na Mbeya City alifunga pale Taifa mkamnyang'anya. Mtu hawata kakaa kimya na msimu anataka mnyang'anye. Mnyonge mnyongeni haki yake mpe. Sisi wa Tanzania hatuwezi kuingia katika dhambi kubwa ya kumnyang'anya mtu mfungaji bora. Yaani sisi hatuwezi kulaaniwa na Mungu kwa mpuuzi mmoja ambaye ana magoli 10 ya penalti. Haipo duniani hiyo. Yaani Mungu sisi anavyotupenda hawezi kufanya huo, hatuwezi kuruhusu huo walamia katika mpira nchi yetu. Mpira nchi yetu lazima tuheshimishe. Mfungaji bora Fiston Kalala kafunga magoli clear, magoli ya video, magoli yashindikana duniani, ana goli ya penalti. Kama mnampenda, si ndio? Asingefunga goli za penalti angekuwa mfungaji bora. Sasa mtu ana goli 10 za penalti, awe mfungaji bora kwa sababu gani?
Rai yako nini endapo ikitokea Saido Ntibazonkiza kuwa mfungaji bora?
Kwanza rai yangu mimi itabaki vile vile. Nimesema sisi tunafanya kazi kubwa sana. Inawezekana mkawa mtuheshimu, lakini tuko nyuma pazia, tunafanya kazi kubwa sana kuchagiza mpira wa nchi hii. Rai yangu mimi kwa bodi ya ligi pamoja na TFF, tunataka tufuate kanuni. Afu jambo lingine, hizi kanuni baada ya mwisho wa msimu tunapeleka sisi maoni. Maoni yetu yaheshimiwe kwa sababu hivi vitu controversy ambazo duniani hawapendi vitu vya kidogo kidogo kama hii mijadala. Inawezekana mijadala kana inachangamsha katika mitandao ya kijamii katika mpira wetu, lakini mijadala hii ambayo yako chini ya uwezo wa akili yetu ni lazima tuitatue.
Kuna mijadala ambayo yuko juu ya uwezo wa akili yetu, hiyo tudili nayo, lakini iko chini ya uwezo wa akili yetu ambao ukienda kanuni unafahamu, sio? Mijadala ya kitoto ndio itapunguza ladha ya ligi kuu Tanzania bara, itapunguza heshima ya taasisi kubwa kama TFF, itapunguza heshima ya bodi ya ligi. Bodi ya ligi watende haki, mfungaji bora apewe kiatu bora. Sasa timu haina Mapinduzi nafasi ya 6, ligi kuu nafasi ya 2, Ngao Jamii sijui nafasi ya 4, sijui Azam Federation nafasi ya 6. Hapo nataka mpe iwe mfungaji bora. Dunia itaelewa kweli?
Shukrani.
Karibu.